Katika ulimwengu wa siasa na nguvu za kijeshi, mara nyingi historia huandika majina ya mataifa makubwa kwa wino mzito, lakini safari hii jina la Iran limejitokeza kwa namna kipekee, sio kwa ukubwa wake wa kijeshi tu, bali kwa uwezo wake wa kusimama kidete mbele ya dola yenye nguvu zaidi duniani. Katika eneo la magharibi mwa Asia, Iran imekuwa kama mwiba usiotoka kirahisi. Imeonyesha uwezo wa kupinga ushawishi wa Marekani si kwa kauli tu, bali kwa vitendo vinavyoonekana, kuanzia katika siasa za kikanda hadi katika uungaji mkono wake wa makundi na mataifa yanayopinga sera za Marekani. Ripoti hiyo inaenda mbali zaidi kwa kubainisha kuwa mafanikio ya Iran hayapo tu katika kujilinda, bali katika kuathiri pia namna Marekani inavyopanga mikakati yake ya kijeshi na kidiplomasia. Hili limeifanya Washington kuanza kutazama Tehran si kama mpinzani wa kawaida, bali kama nguvu inayoweza kubadilisha mchezo mzima wa kisiasa duniani. Kwa maneno mengine, dunia inaonekana kushuhudia zama mpya ambapo nguvu hazipimwi tena kwa silaha pekee, bali kwa ustahimilivu, mbinu na uwezo wa kusimama dhidi ya presha za kimataifa. Na katika uwanja huu, Iran imejidhihirisha kuwa si mchezaji wa pembeni, bali ni mshindani anayelazimisha heshima yake itambuliwe. Hivyo basi, kauli hii kutoka vyombo vya habari vya Marekani inaakisi ukweli mmoja mkubwa kwamba licha tofauti za nguvu, Iran imefanikiwa kuweka alama yake katika historia ya kisiasa kama taifa ambalo Marekani haiwezi kulipuuzia na pengine haiwezi kulishinda kirahisi kama ilivyokuwa kwa wengine. Abdullah Mashi, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.